Unajua hawa si tumewazoea na mijadala yote tunayoifanya hata katika nchi za wenzetu kule, haijawahi kutokea mhubiri ya Kikristo aanze na amalize asimame kwenye mada. Hiyo ni udhaifu wao na tunaukubali hivyo hivyo. Ila mimi nataka kumjibu kabla kabisa sijaingia kwenye majibu, hebu nisomee pale Biblia ya Kiafrika ukurasa 216, alafu naingia kwenye kumjibu swali lake.
Tunasoma Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2216.
Kwa sababu hawa pia ni Waafrika, labda wakatae leo. Inasemaje?
Biblia ya Kiafrika inasema hivi: Uislamu, neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
Ndiyo. Aha. Aha. Kabisa. Sana.
Imani ya kidini ya Waislamu inayojumuisha imani katika Allah, tazama Elohim, kwamba ni Mungu pekee.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha.
Uislamu
Ndiyo. Ndiyo.
ni
Aha.
dini iliyoenea duniani nzima, iliyoanzishwa na mtume na nabii wa Kiarabu Muhammad.
Aha. Sana. Ah. Aha. Sallallahu alaihi wasallam.
Takbir! Allahu Akbar.
Yani kwanza wanajua mtume ni nabii na lugha yao hiyo mpya wamechanganyikiwa. Kwa hiyo Biblia Wakristo wamemwamini na wanamkubali bila mashaka kama ni nabii.
Biblia ya Kiafrika
Sasa wakati unakuwa na nabii na unakuwa na wasiwasi naye, hiyo inakuwa ni matatizo yako, hiyo iko hapo. Kwa hiyo tunarudi, hebu nisomee 48:3 aya kwanza iliyotoka, kwa sababu aya inataka iendane, maelezo iendane na aya. Hebu sikiliza, manake wao aya hawasomi. Kwanza sikilizeni aya inazungumzaje. 48:3 inasemaje?
48:3. Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo.
Na akanusuru Mwenyezi Mungu nusura yenye nguvu kabisa.
Unaona, aya inasema tu Mwenyezi Mungu akanusuru nusura iliyokuwa na nguvu kabisa. Je, huyu aliyemnusuru Mwenyezi Mungu nusura iliyokuwa kabisa anaweza akachezewa na Ibilisi? Aya ndio inasema. Aya ndio inasema maneno hayo. Amenusuriwa na Mwenyezi Mungu kabisa. Ibilisi anaweza kumchezea? Hapana. Alafu swali linakuja sasa. Anasema ni mema gani Ibilisi amemwamrisha? Mfano tu mdogo. Katika kitabu chao ukisoma kwenye Mathayo 4:10, Ibilisi alimwambia Yesu sujudu. Swali, kusujudu ni kitendo cha amri ya nani? Lakini Ibilisi alimwambia nani?
Yesu.
Utasema ni amri ya Ibilisi? Ni kukosa kuelewa maskini. Maswala ya kitoto kabisa. Kwa hiyo hana amri yoyote aliyompa, amri zote alipewa na Mwenyezi Mungu. Tusomee Qur'ani sura ya 40 43.
Qur'ani 40:43 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
43. Naam.
Na nitia mikufuru Mwenyezi Mungu na kumshirikisha na yule ambaye simjui, nami nimekuiteni kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa msamaha.
Aha. Ndiyo. Aha. Sana. Unaona, yeye kazi yake ni kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu, hawezi kuwapeleka kwa yule anayekufuru ambaye yeye afanye nini? Hamjui. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi yake ni kumpokonya ibilisi watu kuwapeleka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa Allah.
Nimalizie na 80 13 15. Qur'ani ni maneno ya nani? Imetoka kwa nani? Hii ndio mada yetu. 80 13 15 Qur'ani.
80:13-15.
Hii ndio mada. Naam, inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuka, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha. Ndiyo. Sana. Kabisa. Sana. Ah. Ndiyo. Wanani? Qur'ani imetoka katika mikono ya malaika ambao ndio waandishi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama ulikuwa na wasiwasi na Qur'an, ndugu yangu, Hiyo imekukwamilishia. Waandishi wa Qur'ani ni malaika na waliopewa amri ya kuandika na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.